Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yo, we good kabisa kupitia Special 4u TV na stories zetu ambazo tunakuwa tunazigonga hapa, na kubwa zaidi tunachokizungumzia ni kuhusiana na uchaguzi unaoendelea 255 nchini Tanzania. As you know kwamba kuna issue ambayo imetokea kati ya upinzani na issue ya serikali, ambapo serikali imeweza kuzungumza, kutoa maneno baada ya kile kilichotokea. Rais Samia ameamua kujibu yale maneno ya wapinzani na kusema kwamba yeye hatetereki wala hashituki kwa chochote kile ambacho kinaweza kutokea, kwa sababu yeye anaijua katiba ya Muungano wa Tanzania na anajua vizuri kuweza kuilinda katiba ya Muungano wa Tanzania, na anavyoitumia sio kwamba anaharibu, anaweza kuiprotect nchi vizuri. Hasa maneno kama hayo hapo yameweza kuwagusa watu wengi sana. This is a video ambayo nimekusogezea hapa uweze kuitazama, ambapo alichokizungumza Samia Suluhu Hassan. Just watch.
Uovu unaopangwa tutaupata. Kumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme basi nimesarenda naondoka. Hiyo serikali ya samaki. Hiyo ni serikali ya samaki ndugu zangu. Make samaki kila akiwa mkubwa na akili inafanyaje? Hiyo ni serikali ya samaki, lakini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiondoshwi hivyo. Haiondoshwi hivyo. Sasa kwa kutumia kofia ya Amiri Jeshi Mkuu katika nchi hii, niseme kwamba tumeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba tutafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu letu. Kwenye wajibu huu wala hatuhitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya, kwa sababu katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu.
Okay, hicho ndicho alichokizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayejulikana kwa jina la Samia Suluhu Hassan. Amekizungumza kwa nini? Amezungumza kutokana na patashika ambayo imeweza kutokea baina ya upinzani na serikali, ambapo wanaonekana kama wapinzani wanaonewa hivi, wanafinywa hivi na serikali, lakini yeye ameweza kuthibitisha kwamba si kufinywa, lakini kile wanachokifanya hakina haki yoyote kuweza kuaktiwa nchini Tanzania kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi wananiita Jack Special kwa kile ambacho nimekusogezea, kile ambacho nimekuambia hapa. Drop your comment. Unadhani Rais Samia Suluhu Hassan kuwajibu wapinzani na mataifa yote yale ambayo yanakuwa yako mbio mbio sana kuweza kusherekea ama kuzungumzia na kuona kwamba ama wanaikosoa serikali kwa namna moja ama nyingine, kwamba serikali inakosea, serikali inaenda huku, serikali inafanya hiki. Unadhani je, Yuko sahihi ama hayuko sahihi? Je, nchi iache iongoze yenyewe ama itumie maneno kutoka upinzani ama nje ya nchi kuweza kuiongoza Tanzania? Huyo ni rais wa Tanzania bwana. Bwana S4U 254, be simple, be social.